Msemo wetu wa mwaka huu, mvuvi na uchumi. Mvuvi na uchumi ndio tunakotaka kuelekea huko. Kila tunachokifanya sasa hivi, kama rais wetu anavyotuambia, tuhakikishe tunagusa uchumi zaidi, na lazima tuone namna gani tunaongeza thamani ya vitu vyetu ili kupata thamani na fedha zaidi kutokana na shughuli tunazozifanya. Kwa hiyo lazima tuendelee na midahalo kuona tunawasaidiaje kivifaa, tunawasaidiaje ili tuweze kuongeza ufanisi katika uvuaji wa hawa samaki. Nimeona mapendekezo ya Tuna Alliance ni mazuri sana, kutafuta zile meli kubwa ili kuweza kwenda mbali zaidi. Kwa ni yale mapendekezo ambayo lazima tuanze kuyafanyia kazi. Lakini tukirudi kwenye masuala yale ya msingi, swala la uvuvi haramu bado ni tatizo kubwa. Lakini kwanza tujipongeze kwa sababu manispaa ya Kinondoni sasa tuna boti yetu, lakini inahitaji matengenezo kidogo. Na mimi niwaahidi leo nakwenda kuitengeneza ile boti ili boti ile sasa ya manispaa ya Kinondoni iwe inapiga patrol na tukomeshe hili swala la uvuvi haramu. Kwa hiyo boti tunayo, inahitaji matengenezo, tutayakamilisha na maafisa wetu wako imara, patrol itapigwa ya uhakika na tutakuwa manispaa ya mfano kwa sababu tuna boti yetu, na tutahakikisha sisi tutakuwa wa kwanza kukomesha hili swala la uvuvi haramu, kwa sababu yanaweka alama ya pekee yake kwenye kata yetu ya Msasani, lakini kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Naamini wengine wataanza kuiga, lakini sisi itakuwa imeshatuwekea alama nzuri ya namna gani ya kuhitimisha siku ya kilele cha siku ya mvuvi duniani. Kwa mimi niwapongeze sana katika vyama ambavyo vinaendeshwa vizuri na vimetulia. Kwa kweli vyama hivi vya hapa soko la samaki Msasani.
Ndugu mgeni rasmi, sisi wanachama wa Muungano wa Kitaifa wa Uvuvi wa Jodari Tanzania na wavuvi wote wa Tanzania kwa ujumla, tunayo furaha kubwa kukukaribisha na kujumuika nawe katika siku hii ya leo ya ufunguzi wa maadhimisho yetu ya Siku ya Mvuvi Duniani. Maadhimisho haya yatafikia kilele chake tarehe 21 mwezi huu wa Novemba mwaka 2019. Tunasema karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, kwetu sisi wavuvi, Siku ya Mvuvi Duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 21 Novemba ya kila mwaka ni siku ambayo ina umuhimu wa kipekee sana. Siku hii inatusaidia kutukumbusha sisi wavuvi umuhimu wa samaki kwa maisha yetu ya kila siku katika kutuletea ajira, chakula na fedha. Taarifa zimeonyesha kwamba samaki wanaoishi katika maji yetu ya kitaifa wanapungua siku hadi siku kutokana na sababu mbalimbali. Sababu hizo zinajumuisha mbinu haribifu za mvuvi kama vile matumizi ya sumu, matumizi ya zana za uvuvi zinazovua samaki wachanga na matumizi ya vyombo vingi vya uvuvi kupitia kiasi cha maeneo ya asili ya uvuvi. Siku ya Mvuvi inatukumbusha wavuvi kwamba ni lazima tujiongeze fikra ili tubadilike tunapofanya kazi zetu za kila siku ili kujihakikishia kwamba tunakuwa na uvuvi endelevu na hivyo kupata ajira, chakula na fedha wakati wote wa maisha yetu. Kabla ya kufikia tarehe 21 Novemba, Muungano wa Kitaifa wa Uvuvi wa Jodari Tanzania umekuwa kifua mbele katika kufanya matayarisho ya kusherehekea kitaifa Siku ya Mvuvi Duniani. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tujitambulishe kwako kwamba sisi Muungano wa Kitaifa wa Uvuvi wa Jodari Tanzania ni muungano wa asasi za kiraia na sekta binafsi. Muungano huu ni wa kitaasisi kwa kushirikiana na sekta binafsi ya vyama vya ushirika inunue meli 5 za uvuvi zenye uwezo wa kuvua samaki bahari kuu, ambapo ajira zaidi ya 15,000 kwa mwaka zipatikane. Tatu, kujenga bahari ya uvuvi katika ukanda wa pwani ambayo itawezesha meli zinazovua bahari kuu kutia nanga kwa lengo la Kuhaulisha samaki, kuuza samaki, kutoa takwimu sahihi na huduma nyingine. Zaidi ya ajira 3,000 zipatikane kwa kuongeza pato kwa jamii, taifa. Nne, kushiriki na mashirika ya umma yenye dhamana ya uvuvi nchini, kuwavutia wawekezaji kuanzisha viwanda vya kusindika na kuongeza thamani ya mazao ya uvuvi, vyombo na zana za uvuvi. Tano, kuboresha maeneo ya uvuvi kwa kutumia teknolojia rafiki ya mazingira kwa kuweka vifaa vya kuvutia samaki baharini ili kuwawezesha wavuvi wadogo wadogo kuyafikia maeneo yenye samaki wengi na hivyo kuongeza upatikanaji wa samaki. Kuendelea kupambana sita hiyo, kuendelea kupambana na uvuvi haramu ili uvuvi uwe endelevu na wenye tija.
Mimi naitwa Hujeje Mamboleo, ni katibu wa wavuvi wadogo wadogo wa Msasani katika kikundi cha wavuvi cha Kiwawamu, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa sherehe za siku ya mvuvi ambazo zinafanyika duniani kote na maadhimisho yake ni tarehe 21. Sisi leo hapa Msasani kupitia taasisi yetu ya Tuna Alliance tunazindua mashindano ambayo yatafanyika kupitia wavuvi wetu wadogo wadogo kwenda kuvua kuanzia leo, watavua tena kesho na hatimaye kesho kutwa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri au naibu waziri atakapowasili hapa kuja kukabidhi zawadi kwa mshindi ambaye atakuwa ameshinda kwa kuvua samaki wengi. Na taratibu za uvuvi ambazo tumepanga, tunaye samaki bora ambaye ni jodari, lakini kubwa zaidi tunaangalia mvuvi amevua kilo ngapi. Kilo ngapi mvuvi amevua. Kwa hiyo tutashindanisha na samaki watakaoletwa, maafisa uvuvi wapo, tutafanya ukaguzi wa hao samaki na pia kupimwa kujua ni kilo ngapi zimevuliwa kwa ujumla na ni nani mwenye kilo nyingi. Yule ambaye atakuwa amekuwa na kilo nyingi ndiye mshindi katika mashindano yetu haya ya leo. Vyombo ambavyo vitashiriki katika mashindano haya ni vyombo 20 ambavyo vitashiriki, na kila chombo kimeshapewa gharama ndogo ya petroli ili kuweza kumwezesha kidogo mvuvi kushiriki katika mashindano haya vizuri. Lakini tarajio letu kubwa zaidi ni kuionyesha dunia kwamba na sisi tumeshiriki katika siku ya mvuvi duniani. Hili kwetu sisi ni neno kubwa sana tunalipokea, na hasa ukizingatia kwamba viongozi wetu wa kiserikali wanatutembelea na wanazindua mashindano haya. Kama leo tulikuwa na meya wa manispaa ya Kinondoni ambaye ndiyo amekata utepe kwa kuruhusu wavuvi waende baharini kuvua.
Sote kwamba uvuvi haramu hauhitajiki. Kwa hiyo tuwakumbushe wenzetu kufanya uvuvi endelevu, uvuvi ambao hautakuwa na madhara katika viumbe vilivyoko baharini, kwa sababu tunapofanya uvuvi haramu tunaharibu mazalia ya samaki. Kwa hiyo itafika mwishoni, mwisho wa siku tutakosa kabisa samaki. Kwa hiyo tufanye uvuvi endelevu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo niishie hapa, maana nimeambiwa niongee kwa ufupi.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka zaidi. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.